Swali la ziada moja, kuna hawa watu wa comedy ambao wengine wanaleta maudhui kwenye mitandao ya kuleta istizai hususan katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhani, kama wakifanya labda wanakula chakula katika kipindi hiki cha mfungo. Je, ipi hukumu yao kwa mujibu wa komedi yao wanatumia kuwasilisha katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhani? Maana ulikuwa unasema nao ni umewatetea, umesema kama ni riziki yao na au kipaji chao umesema.
Riziki yao. Asante sana.
Shukrani.
Kuhusu swala la of course, yani comedy sio kitu haramu yani, kwa sababu useme kwamba Uislamu uko serious tu. Katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwepo comedians. Sawa eh? Tunamjua bwana mmoja anaitwa Abdullah Humar, alikuwa anafahamika kwa jina hilo. Sawa, Abdullah Humar, yani kwa sababu alikuwa na nguvu, anabeba mizigo sana. Alikuwa anapenda sana kumchekesha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yani yeye ameweka nadhiri katika nafsi yake, kila akienda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anataka aone tabasamu lake. Kwa hiyo anakwenda pale anafanya mbinu tofauti tofauti mpaka Mtume anacheka.
Allahumma salli ala sayyidina.
Alikuwa anampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Of course alikuwa na madhaifu yake, visa vinastahili kuvizungumzia hapa, lakini ni dalili kwamba Mtume aliruhusu kile kitu na aliruhusu hata masahaba yake kutaniana. Ziko riwaya nyingi kabisa zimethibiti za masahaba kutaniana utani ambao saa nyingine nikikufanyia wewe unaweza kukasirika Sheikh. Umeona? Lakini ninachokusudia ni kwamba masuala ya comedy, mzaha, Uislamu haukatazi, na Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanya mzaha hata kwa alimfanyia bibi mmoja kizee mzaha, kuja akasema ya Rasulullah, sawa, niombee niingie peponi. Mtume akamwambia wewe huwezi kuingia peponi. Kajisikia vibaya. Naona alivyoona mamenyonyea akamwambia nilikuwa nakusudia hivi, yani ukiingia peponi utakuwa katika umri kama huo. Nilikuwa nazungumzia mzee kama wewe haingii peponi. Sawa, utakuwa kijana. Lakini alitaka amfanye tu atabasamu. Sasa swala la comedy katika Uislamu lipo, lakini sio comedy ya upuuzi. Ni comedy yenye content ya kujenga. Kwa kama kuna mtu anatoka katika mwezi wa Ramadhani akafanya istihzai ndani ya mwezi wa Ramadhani, akafanyia istihzai ya dini ya Mwenyezi Mungu, kama ni Muislamu inaweza ikamtoa kwenye Uislamu hiyo.
Allahu Akbar.
Ni jambo kubwa sana, kwa sababu huwezi kufanya istihzai katika kwa dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na kama sio Muislamu aelimishwe, afahamishwe kwamba hivi si sawa sawa unavyofanya, unachezea imani za watu wengine. Nadhani Sheikh atakuwa na comment ya kuyazidizia hapo.